Anasema rahimahullahu ta'ala, anasema wayuzayyinu alqur'ana bisautihi, na aipambe Qur'ani kwa sauti yake, aitumie sauti yake kuipamba Qur'an. Wayataghanna bihi, na aighani Qur'ani, aighani. Na kuighani sio kulewa kunakofanywa na wale watu wanaoweka mikono yao wakiziba masikio. Fi hududi al-ahkam al-ma'rufa, kupitia misingi na taratibu za zile hukumu zenye kueleweka, inda ahli ilmi bitajwidi, mbele ya wanawazuoni wa tajwidi. Wanawazuoni wa tajwidi ni wale wanawazuoni ambao wanakufunza wewe juu ya usomaji wa Qur'ani na taratibu zake. Wala yataghanna ala al-alhan al-mubtada'a, wala asighani, kwa maana asipambe Qur'ani kwa sauti yake, ala al-alhan al-mubtada'a, kwa zile lahni na sauti za kizushi. Wala ala alqawanin almusiqiyya, wala ala alqawanin almusiqiyya, wala kupitia kanuni za kimiziki, mahadhi ya kimziki. Kama mtu anayesoma Qur'ani kwa mahadhi ya kimziki mziki, tunafahamu tukisema hivi Yaani akachukua mahadhi fulani ya uimbaji kitu fulani akayachomeka kwenye Qur'an. So hivi ipambe Qur'an kwa sauti yako, sio kwa sauti hizi za kizushi alhani mubtadaa, wala kwa kupitia mahadhi ya watu wa mziki. Na kuna sauti ukisikia kama vile wale wa anavyosoma Abdul Basit Abdul Samad ghafara Allahu lahu, anaposoma kwa anasoma sina nini, kama vile gari inapanda mlima, anashuka, anapanda, papa ameshuka, kakata pumzi. Kuna wengine watoka na kwenda kushindana huko nje ya nchi. Ninyi mnafahamu baadhi yenu kwamba ambiwe ameisoma Fatiha nzima kwa pumzi moja tu, watu wakawa wamekaa pale wanashangilia, wa zida ale zida ale. Anasema Allah hata kama imetaja moto na adhabu zake, mtu anayeendana tu na ile sauti ajue kwamba Allah anasemaje hapa kwenye hii aya. Allah akataja moto, yeye anafurahi, Allah Allah Allah, anakwenda kutunza. Mshaona tu hapo, sio usomaji ule ambao ulama wanaukataa, ule mambo ya kizushi, mambo ya kibidaa. Na hili la kuipamba Qur'an kwa sauti, Mtume sallallahu alayhi wasallama mwenyewe alikuwa akiamrisha watu waipambe Qur'ani kwa sauti zao. Alikuwa akiamrisha alayhi salatu wassalam waipambe Qur'ani kwa sauti zao, kama ilivyokuja hadithi aliyotaja al-Imam Ahmad rahimahullah na al-Imam Abu Daud rahimahullah na al-Imam An-Nasa'i rahimahullah na al-Imam Ibn Majah rahimahullah na al-Imam Ad-Darimi rahimahullah ta'ala, kwa sanadi iliyokuwa sahihi, hadithi ya sahaba Al-Bara ibn Azib. Hadithi ya nani? Al-Bara ibn Azib, wameitaja ahli sunan kama vile Ahmad, kama vile Abu Daud, An-Nasa'i, Ibn Majah na kadhalika al-Imam Ad-Darimi na al-Imam Ahmad katika Musnad. Anasemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Anasema zayyinul Qur'ana bi aswatikum, zayyinu al-Qur'ana, ipambeni Qur'ani. Zayyinul Qur'ana, ipambeni Qur'ani. Hapa Qur'ani kwa maana ya kisomo, kipambeni kisomo chenu cha Qur'ani, sababu neno Qur'ani imekuja kwa maana ya Qur'an, na neno Qur'ani pia inakuja kwenye Qur'ani ikifidisha maana ya kisomo. Mfano katika suratu Al-Isra aya 78 Allah anasema wa Qur'ana Alfajri, inna qur'ana alfajri kana mashhuda. Wa qur'ana alfajri, na kisomo cha alfajiri. Inna qur'ana alfajri, hakika kisomo cha Qur'ani kile cha asubuhi, kana mashuhuda, ni chenye kushuhudiliwa na malaika. Kwa hiyo zayyinu alqur'ana bimaana zayyinu qira'atakum bilqur'an, kipambeni kile kisomo chenu, qiraa, kipambe qiraa, qiraa chako kwa Qur'an kipambe, biaswatikum, kwa sauti zenu, kama alivyosema al-Allama al-Abbad hafidhahu Allah ta'ala. Kisha Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, fa inna as-sawta al-hasan, kwani hakika sauti nzuri, sauti nzuri ya kukipambia kisomo cha Qur'an. Fa inna as-sawta al-hasan, kwani hakika sauti nzuri, yazidu al-Qur'ana husna, huizidishia Qur'ani uzuri. Yaani Qur'ani yenyewe ni nzuri, na ukizidisha na ile sauti yako katika qiraa chako cha Qur'an huzidisha uzuri wa Qur'an. Tumeelewana vizuri hapa kwamba mtu ajitahidi aipambe na ajitahidi kwa sauti yake aliyojaliwa na Allah tabaraka wa taala. Kila mmoja na sauti yake. Tulizungumza mara iliyopita kwamba kuiga sauti za watu wasomaji wa Qur'an, baadhi ya ahli ilmu wamekataa, na sababu ya kukataa wakataja kwamba inamshughulisha ile hali ya kumuiga msomaji, inamshughulisha, inaweza ikamshughulisha, bali inaweza ikamtoa pia katika khushu'i na unyenyekevu. Yeye atakajua hapa alisomaji hapa Mahir alipitaje katika aya hii, kwa atajilazimisha akumbuke Mahir alisoma hivi, ile tadabburi ya Qur'ani inakuwa inaondoka. Na baadhi ya wengine katika ulama wakasema ikiwa ataisoma ile Qur'an kwa sauti ya huyo aliyemuiga pasina taklif au takalluf, pasina kujikalifisha, biduni takalluf, kwamba imemkaa kama vile ni yake, anasoma kwa kiraa cha fulani kama kile, kama vile chake, yani kimemwingia, hana shida yoyote, hapati tabu, si vibaya. Tufahamiana, haya ni sehemu na ahlul ilm. Na hili lina faida yake la kuipamba Qur'an au sauti ya kuipambia qiraa cha Qur'an ina faida zake. Amesema Ibn Baz, qala Ibn Baz rahimahullah, amesema al-Allama Ibn Baz, fatahsinu as-sauti bil-Qur'ani min asbabil khushu'i. Katika faida zake Ibn Baz al-Allama Abu Abdullah Abdul Aziz bin Abdullah Ibn Baz rahimahullah ta'ala anasema fatahsinu sauti bil Qur'an, kuipamba sauti kwa kisomo cha Qur'ani, min asbabil khushu'i, hilo huwekwa katika orodha ya sababu zinazopelekea mtu kupatwa na khushu'i na unyenyekevu. Kuta mtu ametulia anamsikiliza al-imam anavyotiririka, ametulia kabisa, anahisi ladha. Na mtu kikaa nyuma yake unahisi ladha. Kweli si kweli? Ya Abdallah, lipo ila walipo, sikia raha kwamba akisoma sura fupi basi unaumia kwenye nafsi. Swala hii anasoma utasomaje wal asr? Yaani nafsi nakwambia anasomaje al asr tena huyu? Ingeshika Bakara. Hujali kwamba ni maghrib au ni al-isha. Nini ile ladha ambayo kusababishia vitu kama hivi. Kadhalika watadabburi, na kuipamba Qur'an au kisomo cha Qur'an kwa sauti nzuri husababisha tadabbur, mazingatio.
Yani mtu anazingatia anapokuwa anasoma. Wanasema anaifeel ile Qur'an na kuisikilizia. Wa min asbabi ar-raghba fi sama'i al-Qur'an, pia ni miongoni mwa sababu za mtu kupatwa na raghba, kupatwa na hamu ya kuisikiliza Qur'an, hata kama hakuwa na raghba hiyo. Tunaposikia tartili inasoma, mtu anasoma kwa tartili wa yuhassinu saut, basi anajiwa na raghba kwamba aitegee sikio. Yote haya yamesababishwa na tahsinu as-saut bil-Qur'an. Bali anasema Ibn Baz rahimahullah, wa min asbabi husni al-fahmi anillah azza wa jalla, na kuipamba Qur'an au kisomo cha Qur'an kwa sauti nzuri ni miongoni mwa sababu za kuyafahamu maneno ya Allah. Tunakaa na yatega sikio, yatoka herufi kwa herufi, huku ikiwa imepambwa. Kwa hili lina fawaid nyingi na faida nyingi, ila kwamba Mtume ametuambia alayhi salatu wassalam, zayyinul qur'ana bi aswatikum fa inna as-sawta al-hasan yazidu al-qur'ana husna. Sauti nzuri huizidishia uzuri ile Qur'an kwa kupatikana mambo kama haya tuliyoyataja. Dhahiri Na yule ambaye Allah akamjalia sauti yake ndio hiyo hiyo, wala hawezi kuiga, hawezi basi dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Elewa kwamba hizo ni katika fadhila za Allah, humpa mtakaye. Shukuru Allah kwa alichokupa. Na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akisema laisa minna, laisa minna man lam yataghanna bilquran, si katika sisi yule ambaye haghani katika Qur'an, anaposoma Qur'ani haghani, si katika sisi. Kughani maana yake nini? La yuhassinu sautahu, haipambi sauti yake, si katika sisi. Kwa hiyo jitahidi, sababu Mtume amekutoa, haja kutoa katika Uislamu kwamba ni kafir, la maadha Allah, yani si katika wafuasi wetu wa kweli wenye kufuata sharia zetu. Kwa hiyo maana yake yule ambaye haighani Qur'an, kwa maana la yuhassinu sautahu bih, haipambi sauti yake kwa kuisoma Qur'an, wala haifanyi tazyini. Wayataladhadhu, na yule ambaye asiyehisi ladha hata mwenyewe kwamba anaposoma ile Qur'an hahisi ladha na hapatwi na khushu'. Hawa amesema Ibn Baz rahimahullah ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda sauti nzuri kwenye Qur'an, na alisema kumwambia Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu, kama ilivyokuja katika hadithi aliyotaja al-Imam al-Hakim na al-Imam Ibn Hibban rahimahumullah kutoka kwa Abu Musa al-Ash'ari kwamba Rasul amemwambia Abu Musa, law ra'aytani wa ana astami'u liqira'atika al-bariha laqad utita mizmaran min mazamira ali Daud. Mtume anamwambia Abu Musa al-Ash'ari alayhi salatu wassalam, law ra'aytani, law ungeliniona wewe Abu Musa, wa ana astami'u liqira'atika al-bariha, ilhali nimekaa usiku wa kuamkia leo, usiku wa jana, nikiwa nimetega sikio nikisikiliza kisomo chako, lau ungeliniona Abu Musa, laqad utita mizmaran min mazamira ali Daud, kwa hakika umepewa sauti nzuri ya kuisoma Qur'an, mithili ya sauti nzuri aliyopewa Nabiyullah Daud kuisoma Zaburi. Alikuwa na sauti nzuri Nabiyullah Daud. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anafananisha sauti ya Abu Musa na sauti ya Nabiyullah Daud, sababu ali Daud manake ali rajul, yaweza kawa ali ni yeye mwenyewe kama wanavyosema ulama. Ali Daud yani ni Daudi mwenyewe. Ali Daud maana Daudi mwenyewe. I'malu ala Dauda shukra, maana Daudi fanya mambo ya shukrani. Ala Dauda.
Na wako watu wanasema mizmar hapo kwa maana ile zumari, ile zumari ya kupiga kwa midomo yao fifi fifi fifi, kama wanaofanya watu wa Maulidi. Wana kitu kinaitwa nai, wanapiga nai. Sema nai haramu. Mtume akamwambia Abu Musa, umepewa mizmar, umepewa zumari wewe. Nani anasema mizmar maana yake zumari? Zumari za mashetani zapigwa kwenye ngoma za shetani, zumari. Mizmar ni as-sautu al-hasan, sauti nzuri. Sio kwamba alikuwa na kijinai chake Abu Musa anapiga kijinai. Abu Musa radhiallahu anhu alipoambiwa yale maneno na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akisifia kisomo chake cha Qur'an akasema, law alimtu makanaka la habbartu laka tahbira, ningelijua kwamba uko hapo, ningelijua ya Rasulullah kwamba uko hapo, la habbartu laka tahbira, ningeinogesha zaidi. Yote haya nini? Mtume anataka sauti nzuri ya kusoma Qur'an. Tumeelewana vizuri hapa? Tayeb. Anasema rahimahullah, al-fathu ala al-imam. Masala ya mwisho katika siku ya leo inshallah. Al-fathu ala al-imam, kumfungulia imamu na kumzindua. Kumfungulia imamu kilichofichikana kwake, kilichozibika kwake, kilichomchanganya, na kumfungulia mlango, kumzindua na kumkumbusha na kumtanabahisha. Tumefahamiana hapo? Hizo ni maana zake. Masala 68 anasema rahimahullah, wayushra'u lilmuqtadi an yataqassada alfatha ala al-imami idha urtija alayhi fi alqira'a, bimaana idha lubisa alayhi. Wayushra'u lilmuqtadi, na ni jambo limewekwa shari'ani, lilmuqtadi kwa maamuma, lilmuqtadi kwa maana mu'tam, anayeiga na anayefuata, anayemuiga anayefuata imam, maana yake ni maamuma, anaitwa muqtadi au anaitwa mu'tam. Inma ju'ila al-imamu liyutamma bihi fala takhtalifu alayhi, liyutamma bihi, fahadha imam wa hadha mu'tam, anaongozwa huyu ni kiongozi, huyu muongozwa, mu'tam, muqtadi. Wa yushra'u lilmuqtadi, na ni jambo lililo shari'ani, limewekwa shari'ani, lilmuqtadi kwa maamuma, an yataqassada alfatha, akusudie kabisa kumfungulia, ala al-imami, kumfungulia imamu, asitaraddadi, aliendee hilo jambo. Idha urtija alayhi fil qiraa, pale atakapochanganyikiwa katika usomaji, basi maamuma amzindue na amfungulie kile kilichozibika kwake. Anakwenda amegota, amekwenda amegota, mzindue, mfungulie. Tumefahamiana vizuri hapa? Wanasema ulama, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliweka hili la maamuma kumfungulia imamu idha lubisat alayhi alqiraa, pale atakapochanganyikiwa katika usomaji, akawa anachanganya changanya, ya huku anapeleka kule, ya kule anapeleka huku, au akawa amekwama hawezi kwenda mbele, maamuma anajua amfungulie imamu, amsomee kile alichokwama. Na hili lishatokea zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliswalisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja katika sala, akasoma kwa sauti, kisha akachanganyikiwa katika usomaji, akachanganya au akakwama alayhi salatu wassalam. Na haya yote Allah anayaleta sisi tuchukue mafunzo na ibra kwamba nini hufuata baada ya hili. Ikiwa imamu akatokewa na hali kama hii, nini mtafanyaje?
Leo mtume yuko hai, angekuwa hayupo na lisingekuwa hili limefanyika kwake, tungepata sisi masala haya? Halikufanyika hili kwake wala hakulisema, sisi tungefanyaje yanapotokezea mambo kama haya? Kwa hiyo huja mambo kwa hekima zake, kama vile inapotokea wivu, Allah hakuutoa katika mioyo ya wake wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, kauacha mule mule kwenye mioyo ya wake wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakafanyana mambo mengi tu ya kiwivu wivu. Sisi tuchukue faida, kadhalika tuliwazike, tupate maliwazo kwamba mimi bwana mtume mwenyewe kafanyiwa, mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam amefanyiwa, hani wake wa mtume wenyewe wamefanya mambo kama haya, sababu wake zetu bwana. Kaja kama sisahau mama Zainab au mama nani katika wake zake na chakula mbele ya wageni, akaja mwenzake akachukua kile kibakuli akakipiga na chini, zamu sio yako, unahitaji chakula kwa wageni. Tunakwambia chakula akakifuta, watu wakala, chombo hiki mlipe mwenye chombo chake, mlipe mwenye chombo chake. Kwa hiyo ikitokea haya kwa wake wa mtume, kwetu sisi kuna aibu. Wale wake zake wana wivu kama nini? Aibu iko wapi? Au hal yuayyaru al-insanu bihadha, yani mtu anatiwa aibuni kwa jambo kama hili? Jambo la kawaida. Ulijui wewe mshamba usiokuwa na wake wawili. Tayeb. Kwa hiyo Rasul alayhi salatu wassalam likamtokea hii hali. Falamma nsaraf, alipotoka katika swala yake, kwa maana alipomaliza kuswali, akakutana na Ubay ibn Ka'bi. Na Ubay ibn Ka'bi radhiyallahu anhu ni katika masahaba wajuzi wa kusoma Qur'an, wajuzi wa kusoma Qur'an. Ubay ibn Ka'bi radhiyallahu anhu, na yeye ndiye aliyechaguliwa na Umar, walikuwa hafidh wa Qur'an, awaswalishe Waislamu tarawih nyuma ya imamu mmoja, jambo ambalo halikutokea zama za Abu Bakar as-Siddiq. Yani alipokufa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikaja akachukua mamlaka nani? Abu Bakar. Baada ya Abu Bakar akaja Umar. Umar yeye katika kipindi chake akawaeka maimamu wawili wawaswalishe Waislamu. Imam nani? Imam Ubay ibn Ka'bi. Imam nani? Imam Abu Ruqayya Tamim ibn Aus Ad-Dari. Hawa waswalishe Waislamu, pia nizamu tarawih waswalishe. Na ndio maana wanasema tarawih itaswalishwa na maimamu wawili tu, kuweka watatu bid'a, awe mmoja au awe wawili. Kwa kuwa Umar aliwaweka wangapi? Wawili, Tamim na Ubay ibn Ka'b. Kwa hiyo Rasul alayhi salatu wasalam, huyu Ubay ambaye aliteuliwa kuwa ni imamu zama za Umar, alikutana naye akamwambia, asallaita ma'ana, yani Ubay, umesali nasi hii sala iliyopita, ulisali na sisi? Qala na'am, akasema ndiyo, tumesali wote. Qala, akamwambia, fama mana'aka an taftaha alayya, kipi kimekuzuia usinizindue pale katika usomaji wangu? Ma mana'aka an taftaha alayya, kipi kimekupelekea au kimekuzuilia usinifungulie kile ambacho kama nimekisahau pale? Kwenye riwaya nyingine, idha ra'aitani qad lubisa alayya, pale uliponiona kwamba tayari mimi nimeshakwama. Amepokea hadithi al-Imam Abu Daud kutoka kwa Abdullah ibn Umar. Kwa hiyo hii ni jambo ambalo kwamba wanasema ulama, yatakikana umfungulie imamu na umzindue pale anapokuwa anakwama katika kisomo kwa ushahidi wa hii hadithi. Na wakatumia dalili nyingine juu ya kumfungulia imamu mbali na kisomo. Yani hii ni dalili juu ya kisomo kwamba kwenye kisomo sawa, Mtume alimwambia sahaba, kwa nini usingenifungulia? Lakini umepata wapi dalili ya kumzindua imamu aliyesahau? Badala ya kurukuu yeye akaenda chini, au badala ya kukaa tashahudi yeye akasimama juu, kwa nini unamwambia subhanallah? Zimekuja dalili nyingine ambazo wamezitaja.
Ila wakati wa kusahau imamu aya katika usomaji wake wa swala za jahara, basi maamuma yatakikana amfungulie kwa kumkumbusha ile aya aliyoiruka au aliyoisahau, kama ilivyokuja katika hii hadithi. Na kadhalika anaposahau imamu jambo jingine katika mambo ya sala kama vile nguzo na mfano wake, basi kumfungulia imamu bitasbihi ni kwa kusema subhanallah, anazinduliwa hivyo subhanallah. Itafaa kusema Allahu akbar? Haitokaa mahala pake. Au kusema jalla jalalu jalla jalalu, ataelewaje imamu kwamba unamwambia nini? Na hili la tasbihi lirijali ni kwa wanaume, wanamwambia imamu subhanallah. Wanawake hawana ruksa kuinua sauti zao katika swala. Wao watafanyaje? At-tasfiq, watapiga kofi. Kofi vipi? Mkono wake huu, kiganja chake juu ya kiganja cha, yani tumbo la kiganja cha mkono wa kulia juu ya mgongo wa kiganja cha mkono wa kushoto. Ukisikia hivyo kutoka kwa kina mama huko, utajua imamu amezinduliwa. Tumeelewana vizuri hapo? Lakini sijawahi kusikia ni kina mama akifanya mambo haya. Sijui kwamba hili ni kwa kina mama wale wa zama za Mtume peke yao au akina mama wetu hawafahamu hii taratibu kwa kuwa wamejiweka mbali na masala ya durusi.